Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana kuhusu yatima. Ni nani yatima katika Uislamu? Lipi la kufanyiwa yatima? Lipi la kujihadhari juu ya yatima? Yatima katika Uislamu ni mtoto aliyefiliwa na baba yake akiwa mtoto huyu bado hajabaligh. Yatima katika Uislamu ni mtoto aliyefiliwa na baba yake hali ya kuwa mtoto huyu hajabaligh. Akishabaligh hahesabiki kuwa ni yatima. Kwa nini anaambiwa yatima ni mtoto aliyefiliwa na baba yake? Kwa sababu kisheria baba ndio mtoa huduma kwa mtoto. Baba ndio anatakiwa asimamie chakula cha mtoto, mavazi ya mtoto, elimu ya mtoto, tabia za mtoto na vitu kama hivyo. Mama ni mtu ambaye anasimamia mapenzi juu ya mtoto. Mtoto anapomkosa mama anatakiwa akose mapenzi, lakini anapomkosa baba akose huduma. Ama wale mababa ambao wanakuwa wamewazalisha wanawake watoto halafu hawawahudumii, hawa wanawageuza watoto wao kuwa mayatima hali ya kuwa wao wako hai. Hawa wanajifananisha na wanyama, kwa sababu mtoto wa mnyama aliyefiliwa na mama yake, huyu ndio yatima, kwa sababu mtoa huduma kwa mtoto wa mnyama ni mama. Ng'ombe au mbuzi au simba au paka au yoyote katika wanyama, akishamzalisha yule mke wake, kazi ya hili dume huwa imekwisha. Mama ndo atanyonyesha, mama ndo atatafuta chakula, mama ndo atahudumia huyo mtoto. Sasa wewe mwanadamu ambaye utakuwa umemzalisha mwanamke mtoto halafu ukamtupia mtoto huyo, usimsaidie katika huduma, manake wewe umejifananisha na mnyama, na huenda ikawa mnyama ni bora kwako, kwa sababu wako baadhi ya wanyama hasa ndege huwa wanasaidiana na wake zao katika kuwahudumia watoto wao. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakad khalakna linsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, kwa hakika tumewaumba wanadamu katika maumbile mazuri, lakini kisha wanadamu hawa wakajigeuza kuwa wao ni wa chini kuliko walio chini. Yaani ikawa mnyama ni bora kuliko mwanadamu wewe, ambaye utakuwa mfano wa kwamba umezalisha mtoto kisha mtoto huyu wewe humwangalii. Allah subhanahu wa ta'ala ametuzungumziaje kuhusiana na suala la mayatima? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka anil yatama, wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuhusu mayatima. Yani maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kujua juu ya mayatima. Allah akasema, qul, waambie, islahum lahum khairun, maslahi, kutengeneza maslahi yao hawa mayatima ni jambo bora sana, ni jambo lenye kheri nyingi sana. Kwa hili tunaambiwa mimi na wewe pia, ikiwa utaweza kutengeneza maslahi, kuhakikisha kwamba yatima anaishi vizuri, anavaa vizuri, anakula vizuri, ni jambo bora mno, na tofauti na sisi tunavyoishi katika dunia yetu. Watu wengine mayatima katika familia zao, watoto wa dada zao, watoto wa kaka zao, watoto wa hata hawataki kujua, yeye anaangalia maslahi yake na watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in tukhallituhum fa ikhwanukum, na mkichanganyika nao hawa ni ndugu zenu. Tofauti na sisi tunavyofanya, tunawachukua mayatima tunakwenda kuwapeleka kwenye vituo vya kulelea mayatima, wakati Allah anasema tukichanganyika nao, tukiishi nao, hawa ni ndugu zetu. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Hata tukitizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelea mayatima akakaa nao, mfano ni watoto wa Ummu Salama radhiallahu anha. Ukitizama maswahaba mbalimbali wamewalea mayatima, na katika kuwalea mayatima wallahi kuna faida kubwa mno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Sahal bin Saad radhiyallahu anhu anasema, ana wakafilu liyatim, mimi na mwenye kumlea, mwenye kumjali, mwenye kumhudumia yatima, asema kahataini fil janna, Tutakuwa hivi katika pepo. Akaashiria vidole viwili hivi akavishikanisha. Ndugu zangu katika imani, yote haya ni mwanzo wa mazungumzo yetu juu ya yatima. Yatima ni mtoto ambaye anakuwa maisha yake ni ya unyonge sana kwa kukosa wazazi au mzazi wake. Mimi na wewe pale tunapoishi na watoto wetu tukawapa mapenzi, tukawapa huduma, ni lazima tuwafikirie mayatima, ndio imani yetu na Uislamu wetu utakuwa umekamilika. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe huruma na imani na atujalie katika wenye kuwapenda na kuwajali mayatima. Allah Subhanahu wa Ta'ala tulipe kheri nyingi kutokana na hilo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.